Biashara katika soko la Vingunguti Dar es Salaam wamesema upatikanaji wa mbuzi umekuwa mgumu kwa sasa, huku bei nazo zikielezwa kupaa zaidi. Hii ni ripoti ya mwenzangu Foreign Godwin leo kutoka Vingunguti ikisimulia zaidi.
Hali hii inakuja ikiwa uhitaji wa mbuzi ukitajwa kupanda maradufu kwa sasa katika masoko mbalimbali nchini. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanaeleza kuwa uwekezaji uliofanywa na masoko ya ndani na nje ya nchi umechangia swala hilo. Katika soko la mbuzi Vingunguti, wanasema bei nazo zimepaa mara mbili zaidi ya zilivyokuwa awali.
Fanya biashara, makampuni ya kupeleka mbuzi nje ya nchi kulikuwa hakuna. Kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yanachukua mbuzi kule na yanapeleka nje ya nchi. Hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya upandaji wa bei wa mbuzi. Wananunua kwa maslahi, kwa sababu wanapochukua mbuzi kupeleka nje ya nchi, serikali inapata mapato na mambo mengine yanaendelea.
Ziji sana kutokana na makampuni mengi ya nini ya kuchinja. Kwa hiyo kuna hali kidogo ya biashara kidogo imesizi kutokana na wakulima sasa hivi nao wanauzia kule kule Waturuki, Dodoma kule kuna kiwanda. Anakuja mtu ana 130 anataka mbuzi mkubwa, ambaye mbuzi mkubwa mimi nimenunua mkoani Singida, nimenunua Singida mkoani 150 mpaka gharama zangu 130 mpaka nafika hapa na 170. Kwa hiyo mimi na mengi naingiza shilingi 10,000 180, lakini mnunuzi anakuja hapa anataka mbuzi ile ile kwa 130 ambaye akishindwa na anaondoka.
Uongozi wa soko la Vingunguti umeomba serikali kuwatafutia eneo kubwa zaidi la kufanyia biashara ili kuboresha mazingira ya kazi zao kutokana na uwekezaji mkubwa kwa sasa katika soko la biashara ya mbuzi.
Tunaomba tu ushirikiano wao kutokana na sisi, na kweli serikali ilituahidi tunapata mambo mengi sana hapa Vingunguti kwa sisi wafanyabiashara wa mbuzi. Tuliomba eneo la kufanyia biashara, tumepeleka maombi sehemu tofauti tofauti na kweli tulikubaliwa. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria utekelezaji kutoka kwa wale wakubwa zetu ambao tuliowaomba, viongozi ambao wa ngazi za juu tuliowaomba.
Hata hivyo, kutokana na uhaba huu wa mbuzi, wanunuzi nao wanasema imekuwa ni athari kwa kununua mara mbili zaidi ya gharama waliokuwa wakinunua awali.
Utaenda utamnunua mbuzi labda mmoja kwa shilingi 130,000, uje umkate labda useme umuuze, itakulazimu tuuze kwa bei kubwa, sawa, bei kubwa ili na wewe upate. Ikiwa huyu mtumiaji naye kwake itakuwa inamuumiza, labda anataka upate vipande akatengeneze mboga, kwa hiyo itambidi atoe pesa nyingi ili apate mambo vita mkizi katika familia yake.
Kuongezeka kwa uwekezaji katika soko la mbuzi kumetajwa kuongeza gharama za mbuzi hapa katika eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Vingunguti.